Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Abraham Wema Sepetu ameonekana kusapoti kauli ya Zari the Boss Lady kwenye kile ambacho alikizungumza jana juu ya Wabongo kuwa na tabia ambazo zimekuwa haziwafurahishi. Sasa ni kitu gani ambacho kimetokea? Nafikiri ni hizi mambo ambazo zimekuwa zinaendelea hapa katikati, kwa sababu kilichomkuta Wema Sepetu time hii ni the same case na ile ambayo ilitokea kwa Zari the Boss Lady, ambapo yeye tuliona akiwa na jamaa ambaye tuliambiwa ndio mwanaume wake wa sasa hivi, japokuwa watu walidoubt kutokana na age na nini, wakawa wanaongea vitu vingi, lakini Wema pia amekuwa na watu wengi ambao anakuwa nao karibu wa aina hii wa kuhug na nini. Unakumbuka zimetokea mambo za kina Bob Junior na vitu kama hizo hapo hapo nyuma, watu wakaongea mambo mengi sana. Sasa hizo ni moja kati ya situation ambazo zimekuwa zinawakata steam sana. Leo Wema pia amezungumza ya kwake. Watu wengi wanasema ni kama yeye na Zari wameamua kuungana kuwa kitu kimoja, japokuwa sasa wao wawili hawa hawawezi kukaa sehemu moja. Yaani nyota zao bwana huwa kama zinakinzana hivi. Wema bwana hajawahi kupendana kabisa na Zari the Boss Lady, na Zari pia hajawahi kupendana na Wema. Na Wema amewahi kuzungumza mwenyewe kwa mdomo wake kwamba anahisi ni kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Zari alikuwa ametoka mikononi mwa Wema, na watu wengi walikuwa wanasema bado Wema anapendana sana na Diamond, na Diamond bado anapenda sana Wema. Sasa nafikiri bila kupoteza time yako ni kupeleke kwenye ujumbe wa Wema Sepetu kuja kwetu sisi wa Bongo, and then nitakurudisha pia au nitarudi kwenye maoni yako ambayo utaniandikia hapo chini kupitia press ya maoni imeandikwa comment, click then twende sawa. Unaweza kuzungumza pia ya kwako na vitu vikakaa sawa. Tujue hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Tuna nini ambacho tutamshauri Wema baada ya ujumbe huu hapa? Hilo nitapita nalo pia. Ameandika hivi, mimi namnukuu: hivi kwa nini watu hupenda kupangia maisha ya watu wengine sana? Ukiangalia hunisaidii chochote kwenye maisha yangu, hali kadhalika kwangu mimi pia sikusaidii chochote. So why maisha yangu ya kuume auone kama yanakuhusu sana? Kila mtu aishi maisha yake. Lakini pia hapa chini ameendelea kwa kusema kufuatiliana maisha sio kesi, anasema sio okay wala nini, ukikaa na marafiki kuna nini? Lakini pia hapa ameendelea kusema ukifurahi na marafiki shida, ukisema basi uenjoy na rafiki zako unakuwa discussed. Oya sipendi. Hapa mbele kuna tusi pia. Lakini pia hapa chini ameendelea kusema mnaboa bwana, afu sijui ni sepe zangu tu niende mbali Tanzania mna mambo za ki okay sana. Sawa, hapa ameendelea pia kwa kusema sema sasa tatizo na mi naye napenda sana Bongo, tutapambana tu hivyo hivyo, ila mnakera for real. Huu ni ujumbe ambao Wema ameshare leo kuja kwetu kutokana na issue nyingi ambazo zimekuwa zinadiskasiwa hapa Bongo. Kubwa ni hawa aina wanaume ambao wamekuwa wanaonekana nao karibu na watu kuanza kusema maybe ana date nao. Sasa nafikiri juzi pia tulikusogezea video clip kupitia hapa hapa Hot Chamber ambayo Wema alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anamdekea sana, kumbatiana sana na vitu kama hizo hapo, ambapo baadaye tukawa tumezungumza pia kwa sababu watu wengi waliandika pale kwamba unapenda kuishi maisha hayo, lakini baadaye hawa wanaume wakaanza kusema wanakudeti, unaanza kulalamika kwenye mitandao, unaanza kulia na vitu kama hizo hapo. Hii ni kesi pia ambayo imetokea kwa Zari the Boss Lady. That's why pia nimesema ukizingatia juzi tu kati hapa ndio Zari alitoa kichambo chake kwa Wabongo kwamba mnapenda kufuatilia maisha ya watu na vitu kama hizo hapo, mbona wenzenu Waganda hawana hizo tabia na nini na nini. So leo pia unaona Wema anakuja kuzungumza kitu kile kile kwamba Wabongo bwana, sijui mna tabia gani, yani mnakuwa kama hamriziki kufuatilia maisha yenu. Kwani kuna ubaya gani mtu anapokaa na marafiki mpaka mseme ni wanaume wake? Sasa kwa upande zote mbili naweza nikajaribu mimi kuweka shilingi yangu kama itabalance pia. Kwa Wema mnaweza nikasema sifikiri kama Wabongo kumlaumu wanakosea, kwa sababu hizi mambo yeye anaziweka public. Unapoweka kitu public, kila mtu ana mtizamo wake na mawazo yake, anaweza kuzungumza anachotaka, huwezi kumpangia. Lakini pia kwa Wabongo pia kwa upande wao naweza nikawatetea na kuwalaumu kwamba si kila kitu unatakiwa kulaumu au kujaji sana.
Isbera pia ukaangalia caption ya mtu pale chini ameandika nini. Kama atasema ni shemeji yenu basi mtasema hivyo, lakini akipost picha na kusema my friend, tubaki hivyo kusema huyu ni rafiki yake, japokuwa inakuwa ngumu kutokana na namna ambavyo wale watu wanakuwa wanaonekana. Kama kutakuwa kuna tatizo na kitu ambacho kinaboa kwa sababu watu wana mahusiano yao, basi shemeji anaweza kama ndio akachukulia poa, lakini ni vizuri pia tuache kitu kibaki kwenye uhalisia wake. Naitwa Samuel The Hot Chamber. Make sure that unadropisha hapo chini maoni yako. See you next time.